Mitaani tu kuweza kuzungumza na baadhi ya wazazi kuweza kupata semi zao. Hebu tumsikize na tusikize wazazi wanayapi ya kusema kuhusiana na hatua hiyo.
Na mtazamaji, tunazungumza kuhusu swala hili ama tangazo lile ambalo lilifanywa na waziri wa elimu Profesa George Magoha akizungumza kuhusu wale wazazi ambao hawajawalipia wanafunzi wao karo za shule na kuwataka viongozi wa shule, walimu wakuu kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba karo ya shule imelipwa. Na baadhi ya hatua hizo ambazo alipendekeza kwamba zaweza kuchukuliwa ni kwa wanafunzi kama hao pia kurejeshwa nyumbani hadi watakapokuwa wakimaliza kulipa karo. Lakini kumbuke kwamba hatua hii ya Magoha ni kinyume na hatua ambayo alikuwa ametangaza ama serikali ilitangaza mwaka uliopita kwamba mwanafunzi yeyote asije akatimuliwa shuleni kutokana na karo za shule, manake kulikuwa na janga la korona ambalo liliathiri kitega uchumi cha wazazi wengi. Kwa hiyo tuzungumze na wakazi wa Nakuru tujue tu wanahisi vipi kuhusu mwongozo huu mpya, manake hapa Nakuru muda mfupi uliopita tangu asubuhi tumeona baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wameripoti shuleni leo hii wakiregeshwa manyumbani. Asante sana kwa kuzungumza nasi katika KTN News. Nieleze jina lako alafu nieleze kwa haraka tu wakati ambapo ulipata kauli ya waziri Profesa George Magoha kuhusu kulipa karo za shule, ulifikiria vipi?
Nitaongea kwa kimombo kidogo.
Sawa sawa.
Thank you very much. My name is Aden Skawidhi Ogutu. It's very much absurd to send children home. The manifesto of Jubilee government was a free, free education. In fact, it's going to be cause an absurdity in the slums area. The children will come and will be affected by child abuse and child labor. Presumption of justice inconsistent with the law. You cannot condemn a person and accused without giving an opportunity to defend him or herself. This diabolical law, rule of law, must become to abrupt an end. This is not a direct at all. There's no stakeholders who are consulted. When if take all these children home, in fact, teachers will take advantage to send all at home. We people from Nakuru were very much serious. When you say that a parent cannot pay school fees, you give a comprehensive evidence, meticulous facts to support your claim. In fact, this time around, the Minister of Education has failed totally. Very much bad. Thank you so much.
Asante sana, tuzungumze nawe pia. Waziri Magoha alisema kwamba sababu ya kutoa mwongozo huu ni kwa sababu kuna wazazi ambao wana uwezo wa kulipa karo lakini wamefeli kulipa kwa sababu wamechukua ile nafasi ya wale wengine ambao wameshindwa kulipa. Wanasema wanafunzi hawatafukuzwa. Unahisi kama serikali iko sawa katika kauli hiyo?
Kwa majina naitwa Leonard Olende. Mimi nakataa hiyo statement. Ya kwanza, serikali wako na rekodi yote kwa wale watu wanafanya kazi na serikali. Kwa hivyo Profesa Magoha hawezi sema kuna wazazi ambao wamekataa kulipa karo na wako na uwezo. Serikali wenyewe wanajua ni nani ako na uwezo na nani hana. Namba 2, hii maneno italeta shida. Kwanza naomba President Uhuru Kenyatta aingilie kati, kwa sababu Profesa Magoha ni mfanyikazi wake. Aingilie kati asaidie wazazi, kwa sababu kulingana na janga la corona hatuna kazi, biashara zilianguka, kila kitu imeharibika. Namba 3, kwa sasa the same same Jubilee government walisema they want 100% transition. How will they achieve this 100% transition kama sasa watu wanarudi nyumbani? Sisi kama watu wa Nakuru tumehuzunika sana na tunafikiria Magoha ata reverse hii statement yake, kwa sababu saa hii amepea principal nguvu sana. Leo tayari watoto wameshafukuzwa, wameenda nyumbani, ambao sikubaliani na hii statement ya Magoha at all at all.
Lakini wakati ambapo unasema kwamba ukubaliani, pia tuangalie kwamba shule hizi zinahitaji kuendelea na kutoa huduma za masomo kwa wanafunzi hawa, na wakati ambapo shule zitakuwa hazina uwezo wa kifedha, basi pia kufundisha hawa wanafunzi itakuwa ni tatizo. Ama unahisi kwamba basi tatizo hili la mashule kutokuwa na hela litasuluhishwa vipi?
Mimi kama mzazi sina hakika kabisa na siamini kama kuna mzazi anaweza peleka mtoto yake sio na katae kulipa shule. Hata mimi niko na balance, fee balance, na si ati sijalipa shule, inabaki tu kidogo. So shule itaendeshwa kulingana venye tumekubaliana na walimu na serikali, pia wapeane ile pesa yao, ile subsidy yao ile ya shule. Pia walimu pia wanalia sana, ile subsidy ya serikali inakaa sana bila kufika. That's why wanatusukuma zaidi, lakini hakuna mzazi anakataa kulipia mtoto yake karo.
Kwa hiyo haukubaliani na hatua hiyo ya Waziri Magoha. Pengine nizungumze na mmoja wa mwisho, kakangu, njoo tuzungumze kuhusu hatua hii ya waziri wa elimu. Njoo upande huu wa pili. Waziri wa elimu George Magoha, wanafunzi ambao hawajalipa karo Na kukamilisha karo waregeshwe nyumbani hadi watakapokuwa wakimaliza karo. Kauli yako ni ipi? Anza kwa jina.
Kwa jina mimi naitwa Robert Urinda, mkaaji wa Nakuru. Maoni yangu nafikiri Magoha alikuwa na target wenye wako na pesa, lakini hawangepata hawa. So unajua akiongea Kenya mzima wanasikiza, it affect everybody, hata wenye wako hawana pesa. Hii kwa maoni yangu, kaunti kama Kisumu saa hii hata offices wamefungwa, mabiashara zimefungwa kwa sababu ya corona. Akiongea hivi anaongea kuhusu Kenya mzima. Wazazi wa kutoka Kisumu saa hii watafanya namna gani wakisema watoto wafukuzwe? Hii maoni tumekataa.
Lakini mwalimu mkuu anajua ni mzazi upi ambaye ana uwezo, ni mzazi upi ambaye hana uwezo. Nafikiria mwalimu mkuu anaelewa, na Waziri Magoha amepeana hiyo ruhusa ya mwalimu kuangalia iwapo mtoto anatoka katika familia ambayo inaweza, basi hakikisha amelipa. Unahisi kama walimu wakuu watashindwa kujua, kwa sababu ni watu ambao wanaishi pamoja, watashindwa kujua kweli huyu mzazi waweza na huyu hawezi?
Hiyo hawatashindwa kujua kwa sababu wako na record na wanajua background na kila mtoto. So itakuwa rahisi kama ni mzuri, wataangalia huyu mtoto anatoka kwa background chini, huyu asifukuzwe, lakini wasichukue hiyo statement kwa kila mzazi.
Kila mwanafunzi. Asante sana, asante sana kwa kuzungumza na mimi, asante. Na ni baadhi tu ya kauli ya, sijui kama kuna mmoja wa mwisho ambaye angependa kuzungumza kuhusu swala hili. Bas, tuzungumze nawe pengine mwisho kabisa. Nieleze jina lako alafu nieleze kauli yako kuhusu hatua hii ya wanafunzi kuhakikisha ama wazazi kuhakikisha kwamba wamelipa karo yote, na iwapo hawajamaliza kulipa basi mbinu yoyote itumiwe kuhakikisha kwamba wamelipa.
Mimi naitwa Vincent Omolo. Hata mimi nimepinga sana mambo ya Magoha kwa sababu mimi wazazi wapewe nafasi ya kulipa school fees, lakini wanafunzi warudi shuleni, kwa sababu mimi mwenyewe nimefanya kazi ya gender based violence na nimeona sana wasichana wakidhulumiwa, na wakati huu kulikuwa na mambo ya teenage pregnancies na ilikuwa imeenda juu kwa sababu ya COVID-19, na bado kuna changamoto sana mengi sana ambao watoto wanaenda through, na tunasema kwamba kulikuwa na teenage marriage, early marriages, teenage pregnancies, kumekuwa na udhuluma tofauti tofauti. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema kwamba Magoha akate kauli nzuri, watoto warudi shule ili waweze kusoma kama wengine.
Asante, asante, asante. Na mtazamaji, ni kauli tu ya baadhi ya wazazi katika kaunti ya Nakuru wakizungumza kuhusu hatua hii ya Wizara ya Elimu kuhusu ulipwaji wa karo katika shule tofauti tofauti nchini. Kwa sasa naregesha kwako studio.
Asante sana Ibrahim Karanja. Hiyo ni taarifa ambayo inazidi kuzua hoja mbalimbali na hisia mbalimbali. Utaendelea kupata maoni tofauti kutoka kwa wazazi, wasimamizi wa shule na vilevile wanafunzi kuhusiana na hatua hii ya waziri wa elimu Profesa George Magoha katika taarifa nyingine za KTN News mwendo wa saa 10 kwenye taarifa za mbiu ya KTN. Lakini tukisalia kwenye masuala ya elimu, mtazamaji, je, inawezekana kwa mwanafunzi kusoma shuleni bila ya kuwa na eneo la kuchezea na kupumzisha akili baada ya masomo darasani? Shule moja katika eneo la Likuyani, kaunti ya Kakamega, ambayo ilianzishwa miaka 32 iliyopita.